Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza niseme alhamdulillah. Kwanza katika kujiunga katika kundi hili, yaani naanza hizo tuseme ni faida zangu za kwanza. Nimekuwa na furaha muda wote, yaani nacheka, sielewi sababu ya kucheka ni nini. Naweza kuta tu nikakaa nacheka. Hiyo ni faida yangu ya kwanza. Nakumbuka ilikuwa katika swala la magharibi, tulikutana tukiwa na Ustadh Shaban, akanipa taarifa kwamba kuna kundi linajiandaa kwenda pale Kanindi katika lengo la kuwalingania watu. Mimi alinieleza nikamjibu kwamba itakuwa ni shilingi ngapi? Akaniambia shilingi 6,000. Nikasema je, akitokea mtu, yeye akasema je, akitokea mtu akakutolea unaweza kwenda? Nikasema naam. Mimi nikatia nia nikasema mimi nitakuja, nitaenda. Nikajiandaa. Baada ya siku mbili walikuja na Sheikh Kasusi pale nyumbani, wakaja kunitembelea kwa usiku mida saa 4. Mimi pale hivi tukagana nao asubuhi alfajiri, ile swala alfajiri tuliswali yote pale Masjid Salam. Nashukuru mpaka leo hii nimepata faida katika kundi hili. Kuna vitu nilikuwa sivijui nimevijua. Kuna swala nilikuwa swali nimeswali na nina swali. Kwa sasa hapa na furaha, sijajua nikifika huko Majimoto itakuwaje. Naweza kuwa mtu wa kununa tu. Mpaka muda huu nazungumza na furaha. Na bado ipo inaendelea kutokezea, sijui inatokea wapi hapo. Sijui nimesema neno gani na furahi. Mimi nasema alhamdulillah. Katika jamaa hii, katika kipindi kimoja kinaitwa KK, nilikuwa tu kuna kula na kunywa. Kwenye kunywa sasa, mimi nilikuwa nashika tu maji nakata, hakuna cha mafunda wala nini, napita hivi. Pale kula sasa, pale nilihoga mtihani pale hivi. Utakuta nimekaa sasa hivi nimejinyosha, nimekaa tu nakula, sielewi kipindi. Hapo sasa hapo sielewi kwamba kuchukua kile chakula cha katikati ni makosa. Mimi nachota kama kina mboga safi kabisa nakula. Siwazi. Sielewi chochote kinachoendelea, nikula tu, nikimaliza nasukuma vyombo naondoka. Mimi nasema ule ukweli yenye kwa kipindi cha nyuma hapo nilikuwa sielewi chochote. Lakini nashukuru Mungu nilivyojiunga na ile kundi nimeelewa vitu kadha wa kadha. Katika faida sasa ile kubwa, yani kubwa kuliko zote. Najua ukishakula kuna sehemu utaenda. Kuna sehemu utaenda. Kuna sehemu zipo utaenda. Hawezi kula tu ukakaa tuseme wewe sijui ni nani ambaye yani hapa kila kiumbe kinaenda hiyo sehemu. Sasa mnaifahamu hiyo sehemu. Hiyo sehemu inaitwa msalani. Msalani. Msalani hapo hivi kwanza unapoanza kwenda kuna dua ya kuingilia ile msalani mle. Kisha kuna ukishafika mle haitakiwi uzungumze maneno yoyote ya Mwenyezi Mungu yoyote, wala kuongea, utakiwa ila ongea kimoyo moyo, sio kwamba utaongea ukifanya chochote mle. Na baada ya kumaliza vitu vyako mle, vitu vyako na huduma zako, unaweza ukatoka. Na kuna aina ya kuingia na kutoka. Kuingia kuna dua, unaingiza mguu wa kushoto, unatangulia kwa mguu wa kushoto, na unapotoka unatangulia kwa mguu wa kulia. Na utoki hivi hivi, unasema maneno, yani kuna dua za kusema. Na hapo sasa mle ndani kwenye huduma tunarudi tena nyuma, yaani tu katika mazingira hayo hayo ya msalani, tunazunguruka hapo hapo. Kuna vitu unaweza kusema kaenda, kwa mfano kwa ndugu zetu Wasukuma hakunaga choo. Hakunaga choo, kuna kapoli, ushaandaa. Ushaandaa ni kapoli maalum. Ashikateua. Kaendo ka choo kao ni kapoli kale. Kuna ka wanawake kapoli na ka wanaume kale kapoli. Wametofautisha. Mtofautiana mbali kidogo. Sasa ukikuta hamna choo sehemu au umetingwa, upo kazini kwetu, wengine tunafanyia kazi milimani huko, tunaponda kokoto, wengine gereji huko, hatuelewi nini cha kufanya. Unaweza ukabana na haja. Sasa Sijui unafanyaje, yaani haja umeshaitoa sasa kujitwalisha, sijui hapo unawaza sasa hapa nipo na vitu hapa hivi na vitu, ikitokea muda wa swala atafanya nini hapa hivi, yaani hauna maji, unawaza. Unaweza ukatumia jue maji ukikosa mawe hayo kwa haja kubwa. Kwa haja ndogo napo unaweza ukatumia jue, ila liwe la udongo udongo yenye kulainika, unaweka bavu bavu na mbele. Na vile vile unaweza kutumia mawe kwa haja kubwa. Na inategemea sasa ni hali gani katika mwaka, ni masika, kiangazi. Inategemeana hapo ni kuna hali maalum. Kwa mfano kwa hii masika nadhani utatumia tu safi kabisa, kwa kiangazi lakini una tahadhari. Naam. Baada ya kumaliza hapo hivi, hapo tunasema umekosa maji, maana hauna jinsi ya kufanya, ndio unatumia vitu kama hivyo. Hizo ni njia mbadala za kujitwalisha. Naam. Nadhani kwa kusema hivyo nashukuru, alhamdulillah. Maswali? Nashukuru kwa kujaa kwenye mfumo. Humu hivi kuna vitu vingi nimehifadhi, lakini vichache vyake nimeandika andika hapa na karatasi hichi. Najua kichwa changu kina vitu vingi. Kina vitu vingi. Kwa hiyo nikifika kule naweza nikavipunguza, ni kama flash unaweza kupunguza katika vitu vingi vingine. Naam. Na kwanza kuna kikubwa kingine nilikuwa nimesahau. Hapa amiri wetu amesema kwamba kuna Alhamisi ya kuanzisha tena kundi la hili kundi letu kama hili hapa hili kule maji moto kule, na hili nitatokezea tena, na kuna vitu nimehifadhi na nimesahau. Kwa sasa hivi hapa kwanza nipe wepesi, anipunguzie vile vikona kona vile, anipunguzie vikona kona vile, tunaelewa shanga, ili niweze kupata wepesi wa kutokea tena kama hivi. Naam. Janaba inapatikana, kuna njia nakumbuka mimi kama mbili. Naam. Njia ya kwanza ni hali ya kufanya tendo la ndoa au mapenzi kwa Kiswahili. Na janaba inapatikana kwa njia ya pili tena, kwa njia ya kujiota. Unaweza ukaota, Waswahili wanasema ndoto nyevu. Shule ya msingi wanasema ndoto nyevu. Ndoto nyevu wanasema. Unajihisi upo na kasichana, wanasema kademu. Hiyo hali unajikuta umeharibu huko hivi. Umejaribu au umeharibu. Unaweza kuwa umejaribia uso au umeharibu vitu.